Na kufidia wamiliki halisi wa ardhi ya Dongo Kundu kufanywa upesi. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ian Keitani, Ruto hata hivyo amesisitiza kuwa sharti Tume ya Kitaifa ya Ardhi na Mamlaka ya Bandari kuhakikisha kuwa wale wanaofidiwa ni wakazi wa eneo hilo, huku akikana mpango wa ubinafsishaji wa bandari ya Mombasa.
Mradi wa ujenzi wa viwanda katika eneo la Dongo Kundu utakaotengeza takriban nafasi za ajira 100,000 ukisitishwa kutokana na suala la wakazi kutofidiwa. Rais William Ruto akionekana kughadhabishwa na suala hilo, amesisitiza kuwa serikali yake itatoa fidia kwa yeyote asiyemiliki ardhi katika eneo hilo.
Ile matatizo tulikuwa naye pale Dongo Kundu ya watu wanaoishi hapo, nimeweka mpango maalum bila ufisadi, bila ukora, bila watu matapeli kutusumbua. Wale watu tutalipa pale ni wale wako pale, sio watu wanaishi mahali pengine. Nilipatiwa list ya wale watu wanapaswa kulipwa, nikauliza, wewe kama wewe ni mtu ya Nakuru, tunakulipa kwa sababu gani mambo ya Dongo Kundu? Dongo Kundu tunalipa wale wako, wale wanaishi hapo, si ndio? Sababu ilikuwa ni list ya ufisadi na ukora.
Wakazi wa eneo la Pwani wakikashifu vikali tetesi za ubinafsishaji wa bandari ya Mombasa, Rais Ruto amesisitiza kuwa serikali yake haina nia yoyote ya kubinafsisha bandari hiyo, akielezea mpango wa kupanua bandari hiyo katika jitihada za kukwamua uchumi wa eneo hilo.
Hakuna port itabinafsishwa ama itafanywa kuwa private. Niliwaahidi ya kwamba nitarudisha port operations mahali ilikuwa imepelekwa kule Nairobi irudi Pwani, na hiyo ni kazi ya kwanza nilifanya wakati nilichaguliwa kama rais. Lakini kurudisha port operations peke yake hapa haitoshi. We need a whole port development plan, na ndio sababu tumetangaza vile tutakuwa na concession ya muda ambaye watu wataleta investment zao.
Katika jitihada za kuongeza mapato ya rasilimali katika eneo la Pwani, Rais Ruto ameelezea umuhimu wa kuwepo na kozi maalum kwenye vyuo anuwai katika eneo hilo ili kupata ujuzi sahihi ya kuongeza mapato.
Nataka hiyo college pamoja na TVETs ambazo ziko hapa zitusaidie na training ya vijana ambao watatusaidia ku unlock potential ya blue economy. Ile rasilimali tuko nayo kubwa ya blue economy katika sehemu hii, we need the correct human capital, the correct training, the correct skills ambayo itatusaidia, kwa sababu hapa baharini katika makadirio yetu kwa sasa tunapata karibu shilingi bilioni 15, bilioni 20 ya mapato katika bahari hii, lakini potential yake ni between 120 and 150 billion shillings every year.
Ian Keitani, Look Up TV.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ametangaza kuwa